The message?
Je, watu hao ambao wanaishi mahali hapa wamepata ujumbe?
Vijana, kila mahali ambapo tunaenda, kama Mungu amekujalia, ambao Mungu amekupatia ukweli wa mwisho kabla historia haijaweza kufungwa, mahali popote Mungu amekujalia uwepo, swali ambao nabii wa Mungu anasema unastahili kujiuliza, je, watu wao wamesikia nini ujumbe wa nini wa mwisho? Anazidi akisema, has the truth of God's word been brought to their ears?
Uma bwa ruteto rwa Murungu kweli rwikikite matutune yao?
Do they understand that the end of all things is at hand
Ibakwelewa ibakwelewa ati mwisho wa mantu yonthe nikayukwiritie
and that the judgment of God are impending?
na ati hukumu kana igambithia ria Murungu rikaretete?
Do they realize that every soul has been bought with an infinite price?
Ibakumenya ati ibunga moyo wi nthigurune yuri na uri bubumu?
Sikiza, anamaliza akisema, as I meditate upon these things,
Rira nkuthwania kuhusu mantu yaa,
my heart goes out in deep longing
moyo yokwa yumba ni kwithira yukiumia muno na weterere bunene
to see the truth
nikenda mbumbe kwithira nkiona uma ugikakua na njira ira mputhu buru
carried in its simplicity to the homes of these people,
kiri nja ya micii yonthe, ki njirene cionthe,
along the highways and the places far removed
na kinya guntu kuria gwi kuraya muno
from the centers of population.
gukombe kwithira kugiriwa kwina antu bakai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana, hii ni mama ambao kama sisi vijana ambao kila wakati ambapo mahali ambapo Mungu ameweza kukujalia, swali kuu litakuwa unajiuliza, hao watu ambao wanakaa pamoja nao wamepata ujumbe wa mwisho, wamesikia habari njema kuhusu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, number 3, a messenger or a postman is not selective on the people he delivers the message onto. Yaani wale watu ambao anawapea ujumbe kwao. Wangapi tuko pamoja hadi pale? Amen. Number 4. The postman delivers all the letters. Anahakikisha amefanya nini? Amezimaliza zile ambazo alifanya nini? Alipewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amekujalia ujumbe, umejua ujumbe fulani. Ni wajibu wako kuweza kupeana huo ujumbe wote. Napenda kuchukua mfano wa Paulo. Paulo anasema nini katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 3. Je, Paulo wakati alikuwa anapewa ujumbe, alikuwa anaupeana ujumbe wote? Nasemaje? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 3.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 13.
Mstari wake ni wa 3.
Mstari wake wa 3.
Nasemaje?
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
Sikiza, anasema yale yote aliweza kuyapokea, alifanya nini?
aliyatoa.
Ningependa mtu anisomee kwa kimombo.
For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures.
Aha. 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 He delivered all that he did what? Received. Bwana asifiwe. Alipeana yote. Kuna ingine ambayo imenikuja kwa akili. Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 20. Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 20.
20 mstari wake ni wa 20.
Hakuwa anaficha neno lolote ambalo Mungu alikuwa amemjalia kuwafahamu. Nasemaje? Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 20.
Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote
Ya kuwa Sikiza, hakujiepusha. Paulo anasema hakujiepusha kuwatangazia neno lolote.
liwezalo kufaa, bali niliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba.
Alifundisha waziwazi, hata alifundisha nyumba kwa nini? Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kama vijana tunastahili kuiga mfano wa Paulo. Aliweza kuwatangazia wazi wazi wakiwa wote na hata nyumba kwa nyumba. Mtumishi wa Mungu, katika kitabu cha Great Controversy, Pambano Kuu, 608 paragraph 2, nasema different periods of history of the church
Kwethirite kwina kaita mwanya mwanya ka historia ya kanisa
have each been marked by the development of special truth
na bunka ki historia ya kanisa kana bunka ki kaita ka kanisa ikombete kwitha kwina uma kana uma bwa kagita kau
adopted to the necessities of the people at that time.
na uma bau bumbe kwitha bugitethia mahitaji ya antu kaitene kau.
Who dare refuse to publish?
Nura kweli omba ni kwithira akiria ni kutangaza mantu yau.
He commands his servants
Jesu nikakwira ariti ngui bawe
to present the last invitation of mercy to the world.
bombe ni kwithira bakira Kio kiawe
they cannot remain silent
batiumene kwithira bagikira uu
except at the peril of their soul.
no ngakikithira bakwenda mioyo ya antu.
Sikiza, inamaliza ikisema Christ's ambassadors
Awakilishi kana ariti ngui ba Yesu Kristo
have nothing to do with consequences.
batena guntu kinya bwiku bakubithia kana bawitumbura na maumira yaria yakumira.
They must perform their duty
No mwanka barite ngui iria baegi
and leave result to God.
na batiare maumiro ki Murungu.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Lato ambayo tumepewa ni kupeana ujumbe jinsi ulivyo kama vijana na kuacha matukio kwa nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapopewa yote and leave all result to who?
Amen. God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Number 5. Another point tunaweza jifunza kutoka postman. The postman does not tamper with the contents of the letter or a message. Asante. Kama amepewa barua, aingii ndani kuangalia barua inafanya nini.
Inasema nini?
Yeye tu ni kupeana jinsi amefanya nini?
Amen.
Amepewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee Proverbs chapter 30 verse 6. Methali 30 mstari wake ni wa 6. Methali ni 30 mstari wake ni wa 6. Wapendwa, kama tumelala ni wakati wa kuamka, kwa sababu Mungu anataka kuzungumza nasi. Nasema nini? Methali 30 mstari wake ni wa 6.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Sikiza, kila neno la Mungu limefanya nini?
Limehakikishwa.
Hahitaji maneno yetu vijana. Kila neno la Mungu, hili neno ambao Mungu ametujalia lote, kila neno la Mungu limefanya nini?
Limehakikishwa.
Limehakikishwa. Soma.
Yeye ni ngao ya wamwaminio.
Yeye ni ngao wale wa mstari wa 6 ni wa 5 nasoma.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Anasema usiongeze neno, do not tamper, usiongeze neno lolote
katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u muongo.
katika maneno yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama vijana, kama watumishi wa Mungu, tunastahili tuyachukue maneno ya nani? Mwenyezi Mungu, tusije tuyakaongeza maneno yetu.
Good.
Najua watu wengine nilikuwa najiuliza inamaanisha nini kuongeza? Ni ile wakati Mungu anasema unastahili kula namna hii, unatumia njia nyingine. Anasema unastahili kuvaa hivi, ni kama hiyo ni kuongeza ama kutoa katika neno la nani? La Mwenyezi Mungu.
La Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ningependa tuangalie nini haswa Mungu ameweza kupeana katika kanisa la Masalio ambaye hajapeana kwa makanisa mengine. Nini ambayo Mungu ameweza kupeana haswa kwa kanisa la Masalio ambaye hajapeana kwa makanisa mengine? Mtumishi wa Mungu, tunapoendelea kutamatisha, Kumbukumbu la Torati 7 mstari wake ni wa 7 na 8.
Kumbukumbu la Torati 7 mstari wake ni wa 7
Aha. Na 8 hadi 8.
mpaka 8. Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi: Bwana hakupenda ninyi, hakuwapenda ninyi
Nasema sikiza, Bwana hajatupenda sisi
wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote,
wala hakutuchagua sisi, si kwa sababu tuko wengi kuliko watu wengine,
maana mlikuwa wachache kuliko watu wote,
ni kwa maana mlikuwa wachache kwa watu wataendelea.
bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuitimiza uwapo wake alipowaapia baba zenu.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kuu ni kwa kuwa Mungu anataka kutumia sisi kumaliza kazi. Bwana asifiwe. Si ati kwa sababu tuko wengi, si kwa sababu watu wako wengi ambao wamejiunga hakika na kanisa la Mungu la Masalio.
Amen.
Tunaambiwa kuwa ni kwa sababu anataka kutumia sisi kumaliza kazi. Na hiyo kazi ni nini? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 hadi ngapi? 12. Ujumbe wa malaika ngapi?
Watatu.
Watatu. Na hata ijafikia pale kuna ujumbe wa malaika ngapi?
Wanne.
Wanne. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao ni ujumbe mnaofanya hao wajumbe kung'aa katika nyuso zao na kudhihirisha ile tabia nzuri ya Yesu Kristo kwa ulimwengu, kwa sababu watakapokuwa wameng'aa kusoma Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza, basi wataenda Ufunuo wa 18 mstari wa 4 na kuita watu kutoka wapi?
Babylon.
Babeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kabla hajakuwa na ule ujumbe wa tabia ya Mungu kudhihirisha kwao, ni vigumu sana kuita kutoka wapi? Babeli.
Babylon.
Sijui kama tuko pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Kipengele kingine, mtumishi wa Mungu. Lakini tuna kipengele cha 6. Tunaambiwa kuwa wakati mjumbe, leta niwaulize swali. Mjumbe anapokuwa anapochukua ujumbe, huwa anatembea pole pole.
Mm.
Anatembea pole pole. Anastahili kutembea namna gani?
Mbio.
Haraka sana. Kwa hivyo watu vijana, Mungu amekupa hiyo nafasi. Huu wakati ambao unapo ni wakati kwa utumia kwa ufasaha na kufanya kwa upesi kueneza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu a postman hatatembea tu ati anakimbia na kete.
Amen.
A postman is characteristic by swiftness. Mtumishi wa Mungu, sikiza, ningependa usikie venye Ayubu anasema kuhusu wajumbe. Job chapter 25 9:25. Ayubu 9 mstari wake ni wa 25. Ayubu 9 mstari wake ni wa 25.
9 mstari wake wa 25, kitabu cha Ayubu inasema hivi:
Nasemaje? Aha.
basi siku zangu zina mbio kuliko Tarishi.
Sikiza. Kuliko nini?
Tarishi.
Kwa kimombo inasemaje? Tarishi ndio tulikuwa tunasema anaitwa nani? Post. Kwa kimombo inasemaje?
Nasema, now my days are swifter than post.
Aha. Now my days are swifter than.
A post.
Kwa hivyo inamaanisha post is supposed to be
One.
See.
swift. Si ni kweli?
Mm.
Na tumesoma hao watarishi ndio tunasoma. Wanajulikana kwa kufanya kasi, kwenda kwa kasi. Vijana, hamna wakati. Hatuna wakati. Kazi ambayo tunastahili kuitekeleza, hatuna wakati. Ndiposa Yesu Kristo akasema katika Yohana 9 mstari wake ni wa 4. Akasemaje? Yohana 9 mstari wake ni wa 4. Yohana ni 9, asante ndio. Yohana 9 mstari wake ni wa 4.
Biblia pumzi ya Mungu inasema katika Yohana 9 mstari wa 4, imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka
Aha. Nasema imetupasa kufanya kazi yake. Postman anajulikana kwa mwendo ambao ulio kasi sana. Kwa hivyo Yesu Kristo amesema imetupasa. Sasa ilikuwa wakati anasema sasa kwetu imetupasa kufanya kazi yake. Kuliko nini? Kunapo nini? Kwa sababu usiku, maadamu usiku fanya nini?
maadamu mchana, maana usiku waja.
Waja. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ndio wakati nao vijana. Huu ndio wakati ambao vijana mnao wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ningependa kusoma quotation kutoka Testimonies volume 9 page 11 paragraph 2 inasema, great changes are soon to take place in our world and the final movement will be rapid
Movement
Rapid ones.
ones. The final movement will be rapid ones.
Rapid ones.
Na inahitaji vijana. If the final movement will be rapid ones, it means the messenger should be rapid ones.
Rapid.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi inahitaji watumishi ama wajumbe wa Mungu, haswa vijana, kwa sababu Mungu anatumaini kwenu muweze kuchukua huo ujumbe na muweze kwenda kwa nini? Kwa upesi.
Ra-
Kuna ingine ambayo inanifurahisha hapa. Nasema Testimonies volume 5 page 6463. The work
ka ngui
which the church has failed
ira kanisa yumbite kwithira ikiremwo kuthithia
to do in the time of peace and prosperity,
kaitene kara kai kathere na kautonga kana uganiru.
she will have to do it in a terrible crisis,
No mwanka kanisa ikarita kaitene kathina inene
under most discouraging,
ke matukio yaria yakomba kwithira yakiunanga nkoro
forbidding circumstances.
na akomba kwithira yena vikwazo bibingi.
Nakumbuka nilipoingia hapa makambi ya kwanza ilikuwa 2017. Si ni kweli? Nilipoingia hapa makambi ya kwanza tulikuwa na raha, hatukuwa na restrictions mingi, si ni kweli?
Mm.
2018 hakuwa na restrictions mingi, si ni kweli?
Mm.
Niambie sasa, ile mikutano ambao watu wengi tulikuwa tunapuuza, saizi hata kuna restrictions mingi ambazo hatuwezi fanya hata mahubiri mengine, si ni kweli?
Mm.
Ile kazi ambayo hatukuifanya wakati ule tulikuwa na nafasi, saizi ndio tunaifanya. Sinasikia mtumishi ukisema kuna yanaendelea, lakini tunaifanya kwa wakati ulio mgumu, na sasa kuelekea mbele itakuwa vigumu.
Mm. Mm. Zaidi.
Kazi ambayo tumekuwa na wakati kuitekeleza, hatukuitekeleza, tutaifanya kwa wakati ambao ni mgumu sana na wakati ambao ni wa machozi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nyakati ambao unayo, kijana, kiongozi wa vijana, sisi zote ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tuna ujumbe wa kufanya, kwenda kwa haraka kueneza neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivi karibuni historia ya dunia inafanya nini?
Nafungu.
Inafungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kipengele cha 8 kuhusu postman. Kwa kimombo nisome ndio nitafsiri. The postman is largely ignorant of the result of the letters which he delivers.
Rivers.
Kwa sababu the postman anaweza peleka ile jumbe kwa mtu mwingine, itakuwa nini? Furaha, kwa sababu labda hiyo barua alikuwa amepata kazi, si ni kweli?
Mm.
Labda mtu mwingine ile ujumbe alikuwa nayo ni kumwambia kazi yake imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Lakini a messenger yeye hana habari. Bwana asifiwe.
Mm.
Lake tu ni kufanya nini?
Kupataka.
Kuchukua ujumbe, kupeana. Bwana asifiwe.
Mm.
1 Corinthians chapter 15 verse 38 inasema, a postman yeye hataki kujihusisha kwa sababu lake ni kuchukua nini? Ujumbe. Labda kuna mtu mwingine amepoteza kazi, lakini kuna mwingine ameweza kupata kazi, yeye afahamu, lake tu ni kupeleka ujumbe. Mtumishi wa Mungu, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 38 anasemaje?
14 ama 15?
14:38.
14 mstari wa 38 inasema, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
Aha. Aha. Nawe mjinga. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Wakati mwingine itatupasa kama watumishi kuwa nini? Wajinga, kwa sababu ya neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Inasema the Christian is largely ignorant of the result of his labor. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingi utatamani sana ile kazi ambayo umeweza kufanya usifiwe ama nini, lakini a true Christian kama vijana, kuna wengine vijana ambao wataanza hii kazi, lakini wengine watachoka. Kwa nini? Labda walikuwa wanatazamia kupewa zawadi fulani, labda walikuwa wanatazamia kupata kitu fulani. Wakati ambapo hawatapata watachoka, si ni kweli?
Mm.
Tumeona watu wengi wameanza hii safari, haswa vijana, lakini kwa sababu ya anasa na vitu kama hizi, wengine wanachoka. Vijana wenzangu, msije mkachoka, msije mkachoka, safari inaendelea. Sikiza, Christ Object Lesson page 71 inasema, nisaidie kutafsiri. Many will be in heaven
Antu babaingi bakombe kwitha bari iguru,
who their neighbors supposed could never enter there.
bara aturi babaingi kinya batikende gwita ko.
Many judges from appearance,
Babaingi bombe kwitha bakigitira bangi gamba kumania buba ubona bakari,
but God judges the heart.
lakini Murungu omba ni kwitha akigita gamba kuma bura tuthoma nkoro cietu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Apenda Mungu atusaidie. Lakini kuna tofauti, tumeona vijana kama messenger. Lakini kuna tofauti ya postman na Christian, si ni kweli?
Mm.
A postman anapomaliza kupeana barua zake anafanya nini?
Arudi.
Anafanya nini?
Arudi.
Anarudi. Si ni kweli?
Naam.
Anafanya nini?
Anarudi.
Anapumzika. Lakini vijana kama Mkristo, hakuna wakati wowote unastahili kupumzika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wote unastahili kuwa macho kuitekeleza kazi ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa kuambia vijana wenzangu, kuna wale ambao hadi sasa hawajaamua maisha yao yote kumtumikia Yesu Kristo. Usiwe unakuwa katikati. Uamuzi ni sasa ambao unao. Kama utamtumikia Yesu Kristo ama utamtumikia Mungu ama utaitumikia, utakuwa vuguvugu. Ningependa nisomee Testimonies volume 1 page 160, 156 up to 163. Hiyo topic yote inaanza from 145, nasema Young Sabbath Keepers. Nasema vijana wengi. Vijana wangapi?
Wengi.
Vijana wangapi?
Wengi.
Wengi. Wanaweza onekana kuwa wanamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kutoka akili zao hawajaamua kuwa wanamtumikia Mwenyezi Mungu kwa kumpenda na kwa kumtii na kufuata kweli zote ambao Mungu amefunulia kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana, mimi sikuwa nakuja kuambia kuwa nini nini. Jambo ambalo Mungu alinikusudia katika moyo wangu kuweza kuambia ni kuwa ni wakati wa kukaa, is the time to be in our Father's business. Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu. Na hiyo kazi ya Mungu inategemea wewe, inanitegemea mimi, inategemea kanisa lote tuweze kulitekeleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati ambao tumepewa, ni nafasi ambayo tumepewa ya kuhakikisha kuwa hii wakati ambao Mungu ametujalia tuweze kumaliza kazi ili tuende kupumzika. Mara nyingi nauliza vijana ama anauliza marafiki zangu ambao tunakutana wakati tunajifunza pamoja, na wauliza. Wacha niwaulize nami leo siku ya leo. Musa alikuwa mwaminifu katika kisasi chake, si ni kweli?
Mm.
Lakini Mungu hakumruhusu Musa aweze kuishi katika nyakati za nini? Za mwisho. Elijah Alikuwa mwaminifu katika kizazi chake, akasimama katika mlima Karmeli kumtetea Mungu hata alipokuwa yeye peke yake. Lakini Mungu akaruhusu Elijah aweze kuwa katika kile kizazi, hakumruhusu awe katika hizi nyakati za mwisho. Mungu alijua watu waaminifu kama Ellen White wakakuwa katika zile vizazi, hawakumruhusu, hawakuwaruhusu wakae katika hizi nyakati za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu alipopatazama akaona siku moja nitaona kijana kama jina lake Ha?
Phineas. Phineas.
Phineas. Ataona kuna kijana ambaye atakuwa Phineas, kama atanitumainia nitamsaidia awe kama Elijah wa nyakati za mwisho. Na akamuona kijana kama Collins, akasema Elijah, we pumzika, ninao kazi ya Collins. Na we dada unaitwaje? Yule dada yule ambaye alikuwa anatimbisha Murugi, akasema kuwa hakumruhusu akina dada kama Debora wawe katika waweze kuwa nyakati za mwisho, akakuruhusu wewe ili uweze kukaa katika hizi nyakati za mwisho, kwa sababu alikuwa anakutumainia na anakutumainia sana katika hizi nyakati za mwisho. Wakati historia ya dunia inaenda kufungwa, anatumainia vijana nyinyi. Hakuwaruhusu hao wote mashujaa ambao tunasema wote ambao tunasoma katika Waebrania 11 waweze kuishi, lakini akakuruhusu wewe nami tuweze kuishi katika hizi nyakati za mwisho. Kwa nini? Mfano katika mchezo wa kandanda, super substitute wanaweka katika nyakati gani?
Mwisho mwisho.
Wanaweka katika nyakati gani?
Za mwisho.
Na unajua tuko katika kipindi cha lala salama. Kwa hivyo Mungu anatumainia wewe. Mungu anakutumainia wewe. Je, utatii ama utaitikia huo wito ambao amekuitia? Kwa sababu wewe kijana, Mungu anakutegemea. Mungu ananitegemea na anataka tumalize kazi. Tumekaa wia sana. Deuteronomy chapter 1 verse 3 ikafika Musa, Joshua akawaambia tumekaa hapa sana, we have encamped the mountain for a long time. Ni wakati ambapo vijana tunastahili tuende nyumbani. Bwana asifiwe. Ni wastahili ambao tunastahili kukaa nyumbani, lakini hatuwezi enda nyumbani kama katika akili zetu hatujaamua tunaenda wapi nyumbani.
Amen.
We have been in this world for a long time. Na kitu ambao kimefanya tumekaa katika hii dunia kwa muda mwingi sana. Christ Object Lesson page 69 paragraph 1 nasema Christ is waiting with a longing desire for the manifestation of himself in the church.
Isaiah.
When the character of Christ shall be revealed in church, then he will come to claim them as his own. Bwana asifiwe.
Amen.
It's only because the character of Christ has not been revealed in the church.
In the church.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tabia ya Mungu jinsi inavyodhihirishwa kwa Yesu Kristo haijadhihirishwa kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
And that is the last message of mercy to the world. Na hiyo ndio ujumbe wa mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao utapewa kwa dunia. Naambiwa Christ Object Lesson 4:15, the last message of mercy to be given to the world is the revelation of God's character of love. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe ambao wa mwisho utapewa. Na huo ujumbe ndio Mungu anakusudia vijana tuweze kuushikilia kwa nguvu. Vijana tuweze kuishi nao. Na hakika atakapoishi na huo ujumbe, hatuna budi kumuona Yesu Kristo kurejea katika wakati wetu. Mimi natamani sana kumuona Yesu Kristo kurejea katika huu wakati ambapo naishi. Nimuone Yesu Kristo akija nikiwa naishi. Je, ni tumaini la maisha yako kumuona Yesu Kristo akija katika hiki kisasi? Mungu atubariki.
Amen.
Ni akina nani siku ya leo vijana ambao angesema ningetamani sana niweze kumkubali Yesu Kristo awe katika maisha yangu na anisaidie niweze kupata ushindi wa zile dhambi ambazo zinanilemea? Uje mbele tuombe pamoja. Mimi sifanyi mwito. Kuja hapa mbele tuombe pamoja.